Nipo kipande cha Saku Mkoroshini, MC mwenye CV zangu mjini, MC nisiogopa dudu wala mende, ninayemiliki sitaji. Msipende kufuatilia watu katika maisha yetu. Sasa mimi, wewe na yule, twende tukaupate udambu udambu kutoka kwa MC mwenye chochoro zangu mjini. Nimechochola, nimechochola, nimefika maeneo ya Saku Mkoroshini kwa wajanja, naenda kwa mama wa Muhache Mihaka Mia. Hatuchekeshi wewe. Mupo na MC mwenye chochoro zake mjini, MC asiogopa dudu wala mende, yuko kitaa fulani hivi, maeneo fulani ya kujidai, yupo na udugu wake mwanamke na juba. Leo nataka nikutane na watu wenye visosodu vyao, watu wanaojua kuongea hapa mjini, wasiogopa dudu wala mende. Nipo maeneo fulani hivi, maeneo ya kujidai ndo maeneo yenye MC mwenye chochoro zangu mjini, mtoto anayejulikana Tanzania mzima, Afrika Mashariki na Kati. Dada, mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Fresh kwema?
Kwema mzima?
Mimi mzima, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Mimi niko poa. He, dadangu hapa una udambu udambu gani labda mtaani unaokukera wewe?
Kwanza kwa jina naitwa Mama K wa ukweli, natokea Mkondogwa. Kero langu la kwanza na washangaa Mama Saku. Wanasema oh, Mama K anachothamini eti kuzaa tu kila siku mtu mzima over kazi ya kwa mama majumba, hayo majumba naama natoa pesa mkono wa kushoto na pesa mkono wa kulia. Wao inawahusu nini?
Yaani unazaa sana, inamaanisha wewe Mama K, Mama Kimweli wa kweli, una watoto wangapi kwanza?
Na watoto 6.
Huyo alozaliwa ni wa 6.
Huyo wa 6.
Sasa kwa nini wapende kukuambia wewe una mama majumba, wanataka ukae nyumba moja kaa kunguni?
Sijui yenyewe na afu si mtu sishai na mume wake wala nijeni kishai na mume wake si ataumia roho zaidi. Kwa hiyo sipendi.
Afu Mama Kimweli sio kweli. Mimi nilisikia kwamba wewe bwana bingwa kuibaiba sana visosodu vya watu. Hivi ni kweli? Na leo unanithibitishia kwamba wewe huwezi kushare na waume za watu. Ni kweli hili jambo?
Mimi si ukiona kiswaswadu chako ninacho mimi basi mwenyewe kaja kwangu kalizika. Na inakuwaje mume wa mtu akatoka kwako akaja kwangu? Ukiona hivyo umeshindwa kumdhibiti, mwache tule na tunajiamini kila idara.
Hatari. Utaama majumba lakini unalipa kodi mwenyewe. Kwa hiyo hata ukihama majumba 100, kwanza hapa mjini huwezi kung'ang'ania nyumba moja kaa babako mzazi. Kwa sababu gani? Mwanamke mtafutaji, unapambana, unatafuta nyumba zako wewe mwenyewe, lakini bado maneno. Kwanza kuzaa kakatazwa mtu kuzaa.
Ndio hiyo sala mwanamke. Kwanza unaulizwa, dada mimi nakupenda, unaika ngapi? Mimi dada mjamzito. Mimi napenda hiyo mimba basi nihudumie, nitalipa hata milioni ngapi? Na tunahudumiwa watu na tunakula viatu, tutaendelea kula viatu. Sasa yeye kama anaona mume wake anashindwa kumdhibiti, aachie watu tumdhibiti. Na hata atachofanya chochote watu tunajiamini. Sasa yeye kama hajui dawa za kufanya, akarudi tena kwao kwa mara ya pili.
Kwani huyu mwanaume uliozaa naye ni mume wa mtu ama vipi?
Mume wangu wa ndoa anawashangaa isipokuwa anamtaka na yeye kila staili anazowatolea hawataki. Oh kaka, mimi nakupenda. Mama K kwa nini saa 2 usiku anaenda night club inawahusu pesa ananipa wangu mwenyewe wawe na nini?
Atuchekeshi wewe. Pesa za kwake yeye mwenyewe night club anaruhusiwa na mume wake, wewe kisokolo kwinye unaomhusu Mama K unamzungumzia vibaya, kwani kaiba mume wako? Huyo mume wako ana nini? Hebu mkome jamani, Mama K anaenda night club. Kwanza hapa night club unaendaga wapi shogangu?
Naenda Chamanzi Pub, naenda Mikumi, naenda Kisuma. Na narudi muda wote naojisikia na mume wangu na usafiri akanikodia. Sasa sijui kinauma nini. He, mke wako saa 2 usiku saa anaondoka, saa 10 alfajiri anarudi. Anawaza nini nahusu nini, pesa nampa mwenyewe.
Lakini nasikia kwamba mume wako wenyewe umemdhibiti shoga yangu, umewekea vipengele hapo chini. Ni kweli? Yaani kumdhibiti inamaanisha ni mambo ya kishirikina, ndio maana hana kauli kwako. Ni kweli?
Hamna uchai mdomo wako tu, mume wangu na umerudi, mume wangu maji haya oga, mume wangu chakula hiki, mume wangu naomba 10,000 nitoke kidogo leo kuna shughuli pale MC kichochoroni anaipe birthday yake, nenda mke wangu, na nikirudi narudi mzima, na akitaka mzigo anakula. Tatizo liko wapi?
Akitaka chombo anakimega. Wewe kinakuasha kitu gani? Mama K kwenda night club, Mama K kupambana na hali yake, Mama K kuzaa watoto hata 7 8. Mwanamke ana kizazi. Sasa wewe kama una kizazi shoga yangu, kanunua hata watoto yatima basi uwalee, lakini sio kumsakama Mama K wa watu jamani. Unaambia nini neno la mwisho Mama K?
Naambia hivi, wataishia hatihati langu hawalipati. Na mtoto ndo kashazaliwa tarehe 22 natoka 40. Kwa hiyo tarehe 23 naitikabu kama juzi kama jana. Wao wanasimamisha, oh Mama K kaingia kipimo na sijui nani dereva wa lori, sasa dereva nini, anaambia atarudi kwangu.
Shoga yangu. Hatari. Uliingia kipimo na dereva wa lori. Huyo dereva wa lori ni mume wa mtu ama kisosodu cha mtu?
Ala sio mume wa mtu, la sio swali cha mtu.
Kwanza huyo dereva wa lori alikutongoza ulimtongoza?
Amenitongoza yeye mwenyewe.
Ukamkubali vizuri?
Nikamkubali vizuri na nikaenda kula, nimeshiba, nimerudi zangu. Wao kaisi tumeenda kufanya mapenzi, kumbe sio hivyo. Unaona unaingia night club sio kwenda kufanya mapenzi. Night club makubaliano yenu, unaweza kwenda ukala ukashiba na ukaondoka.
Mama K, kwa nataka nikuulize kitu kimoja. Hapa mjini shughuli yako ni nini kubwa mno?
Mimi shule yangu ni mjasiriamali, kama vile nakopesha sabuni, napita kutembeza mitumba, muda wa kampeni na mkimbiza mwenge wilaya ya Temeke, na kwa jina nafahamika kwa jina la Nurungwele ndani ya wilaya ya Temeke.
Kwa hiyo ukishakimbiza wengi, wewe ni chama cha CCM.
CCM piu, ukinikata ukinichinja vile vile mimi ni CCM damu.
Ah, hatari sana Mama K wa ukweli. Mwanamke mpambanaji, mwanamke asiyeogopa dudu wala mende. Anakonvinsi sehemu zote. Dereva lori twende night club anaingia na mume wake yuko pale pale, wana miaka 100 kwenye ndoa. Nyifs Kolokwinyo inawahusu nini? Mama K kwenda night club, shoga yangu. Kumbe unaendaga night club lakini wewe Mama K mzuri ujue.
Ndo nawashangaa wengine waje, oh, tumekuta pale kasema sijui na mwogo mchungu, sijui kasema na nani, nyinyi na wahusu nini? Na uaga sina mashoga ya kike, mashoga zangu wanaume. Oh, mashoga zake wauza bangi wa nini? Au wauza bangi mimi ndo wananiwezesha maisha yangu hapa mjini, na ndo naofanya shughuli zangu zote hapa mjini, na nipo kwenye ubora wangu mpaka leo hii.
Asante sana Mama K, una maneno makali, maneno matamu sana Mama K wa ukweli. Mwanamke na nusu hapo, unamjuba. Kwani sasa hivi una swali?
He, mwenzangu sasa nalea kidogo, nataka niwe mstaarabu, lakini nikimaliza tu hapa kulea vimini kama juzi kama jana niwaumize roho mtaa wa pili, sijui na wahusu nini?
Unavaaga vimini?
Kama kawaida.
Unamwambia nini anayekuzungumzia wewe maisha yako wewe pamoja na mume wako? Unamchamba, nataka umpe kichambo cha mwendo kasi.
Na kichambo changu nachompa kwa siku ya leo, mimi Mama K nijua nilikotoka, nimetokea Kilwa na sikuokotwa Mbagala wala Kariakoo. Mume wangu alitoka Morogoro, akaacha mikoa mingapi mpaka akaja Kilwa, akaja kunitafuta mtoto wa kike kama mimi niliyejiamini, nilikamalika kila idara. Kwa hiyo hawezi kulifanya lolote kati yangu. Kutuachanisha sisi Mungu, kufa yeye kufa mimi.